Hivyo watoe. Toe, tokeni hapo. Watapiga kelele alafu wataharibu picha.
Shika simu.
Hmm? Pia angechukua na simu.
Tena nani?
Chukue sana nenda kurekodi ya redio. Sawa. Wakichukua pointi muhimu nzima. Ya kama kuna jambo muhimu ndo achukua kidogo, si kubwa.
Kwa nasemaje? Nakwandapa.
Haya jamani, tutulie inshallah. Namkaribisha Sheikh Sharif Albashir, tafadhal kuzungumza na Waislamu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم المالك الأكوان،
Pointi 3.
بسم الذي ملأ قلوبنا بنور الإيمان، بسم الله عز وجل وأسماء، بسم الله الذي خلق النور من النور وأنزل النور على طور في كتاب مسطور منشور بقدر المقدور. الحمد لله الذي وهو أصدق في قوله: وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما.
Chukua ende. Nini Musa?
يا صفوة الإيمان،
Nini Musa? Alishibiki utapea ndugu yangu.
الله عز وجل لما ذكر داود
Kuwa riziki haitupwi kwa Mola.
قال: ولقد آتينا داود منا فضلا، والفضل إما يكون صغير أو كبير، ولم يبين الله عز وجل أنه آتى داود فضلا كبيرا أو صغيرا، ولكن الله لما أتى بوصف الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم قال له: وكان فضل الله عليك عظيما.
Usiulize. Salam.
ولما أتى بوصف الأمة محمد صلى الله عليه وسلم قال له: بشر المؤمنين أي محمد بأن لهم من الله فضلا كبيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، رسول الله صلوات ربي وسلامه عليه، الذي كان يدعو الله عز وجل قائلا: اللهم إني أسألك علما نافعا وقلبا خاشعا. وكان يستعيذ بالله عز وجل قائلا: وأعوذ بك من العلم لا ينفع ومن القلب لا يخشى. أما بعد، ndugu zanguni katika imani, awali ya yote nawatakia baraka na amani za Allah ziwe juu yenu nyote kwa jumla. Pili, nikianzia kwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi malaa qulubana binuri al-iman, jina la Allah ambalo linalojaza, linalotia nuru katika imani zetu, jina la Allah ambalo ndilo linalotufanya sisi tuishi katika pumzi, maadamu tunayo nafasi ya kuenda hapa na pale, ili mradi Mwenyezi Mungu kishatupa nafasi ya yeye kuyasimamia maisha yetu kwa lile jina lake, basi sisi tunapata fahari ya kuishi katika dunia huku tukijua kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake anaendelea kutuweka hai.
Huku kidogo fungua hii.
Kitu za kuwa ndefu mpaka
Katika kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabla sijaingia katika maudhui ya lile jambo ambalo limetufanya tukusanyike katika viwanja hivi, kwanza nianze na kuomba radhi kwa kuchelewa, kwa sababu kuna dharura kubwa imejitokeza ikanipelekea mimi kuja kwa taakhira.
shikilia tu.
Natumai mtakuwa mmeshanisamehe, na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika siku zinazokuja tutajitahidi kuwahi ili tusichukue muda mwingi sana katika viwanja hivi. Tuseme inshallah. Pia nitoe shukurani yangu ya dhati kwa Waislamu wote, wanaume kwa wanawake, waliosikia tangazo la uwepo wa mkutano wa kidini muhadhara kama huu, wakaacha shughuli zao wakaja kusikiliza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nitoe shukurani yangu ya dhati kwenu. Pia vilevile niwaombe muwe wastahamilivu, kwa sababu mara nyingi sana sisi wanadamu tunakuwa na pupa, lakini kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala nina imani tutakuwa wavumilivu hadi mwisho wa mkutano wetu. Tuseme inshallah. Sura yangu hii si ngeni kwenu, baadhi yenu mtakuwa mnanifahamu au mtakuwa na kumbukumbu kuliko mimi, kutokana na harakati za dini tunazozifanya. Hivyo itakuwa haina haja sana ya kuanza kujitambulisha upya katika viwanja hivi, kwa sababu si mara yangu ya kwanza kusimama katika viwanja hivi, na nina imani mkutano huu utakuwa ni mkutano mkubwa sana kuliko mkutano wa awali, kwa sababu nina imani kubwa sana nyinyi mliokuja hapa ndio mtakaokuwa mabalozi wa wale waliosikia tangazo, ikiwa kwamba ni dharura wakakosa kuja au wakapuuzia tu, nyinyi mtakuwa mabalozi wa kuwafikishia habari kwamba mkutano umeanza rasmi leo na utaenda mbele kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala mpaka siku ya Ijumaa. Tuseme inshallah. Ndugu zangu katika imani, tumekusanyika katika viwanja hivi kwa lengo moja. Lengo kubwa ni kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, katika kumtangaza Mwenyezi Mungu tukiwa tunataka radhi zake na fadhila zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kwa fadhila za Allah ndizo ambazo zinatufanya sisi tusimame katika viwanja kumtangaza Allah, kwa sababu ameshatupa neema na zile neema alizotupa inabidi tuzifanyie kazi. Tumesimama hapa kwa lengo la kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza tutumie fursa hii ya kunasihiana maneno ya Allah. Pili, tutaingia katika jambo kubwa sana ambalo ni jambo la dua kubwa sana itakayoongozwa katika viwanja hivi, dua ambayo tutakayomlilia Allah katika viwanja hivi. Nina imani na nina imani kubwa sana kila mtu ataondoka katika viwanja hivi moyo wake ukiwa katika utulivu. Tuseme inshallah. Katika kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema wa anzala Allahu alayka alkitaba, kwa maana kimeteremka kutoka kwa Allah kitabu, kwa maana kimemteremkia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kitabu. Mafuhumu au mradi wa kitabu kilichotajwa katika aya hii, Surati Nisai aya nambari 136, Allah anasema wa anzala Allahu alayka alkitaba, kimeteremka kwako kutoka kwa Allah kitabu. Kitabu kilichotajwa hapa ni Qur'ani. Qur'ani ambayo ndiyo kitabu pekee kinachotufanya sisi tuishi katika saada. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinachotufanya sisi tuishi katika mazingira ya utulivu. Qur'ani ndiyo kitabu pekee kinachotufanya sisi tujitambue. Qur'ani ndiyo kitabu pekee ambacho kinachotupelekea sisi katika uongofu. Kama tumeisikia pepo, kama tumeusikia moto, kama tumesikia thawabu, kama tumesikia madhambi, basi Qur'ani imetupa habari ya vyote hivi. Qur'ani ndiyo kitabu ambacho kilichomteremkia Nabii sallallahu alaihi wasallam kikiwa na juzuu 30 Allah akaweka aya 6236 akamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema watammatu kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimat, yamekamilika maneno ya Mola wako na uadilifu, hayuko yeyote atakayebadili maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani haitobadilishwa. Wewe mwanadamu wa Kiislamu unayenisikiliza katika viwanja hivi, ikiwa utakuwa na shaka na Qur'ani, maneno ya Allah, japo herufi moja ndani ya Qur'ani, elewa ya kuwa tuna wasiwasi mkubwa sana na imani yako. Yani ukipinga aya moja ndani ya Qur'ani kwa kutokuiamini, elewa ya kuwa wewe umeshatoka katika fungu la waumini wa Kiislamu, umeshakuwa katika makafiri. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema watammat kalimatu rabbika sidqan wa adla la mubaddila likalimati, yamekamilika maneno ya Mola wako na uadilifu, hayuko atakayebadili maneno ya Allah. Yalivyoteremka ndivyo yalivyo, na yatanyanyuliwa katika ardhi kama yalivyo, na hayuko atakayebadili japo herufi moja. Sasa wewe ukiweka wasiwasi, ukiweka kutokuiamini, elewa ya kuwa umetoka katika Uislamu. Kilichoteremshwa ni kitabu cha Qur'ani. Walhikmata, aya ikiendelea ikisema na hikma kateremshiwa Nabii sallallahu alayhi wasallam. Tukienda katika hikma, tukitazama hikma ni zile ahadith za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hikma ni zile sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hikma ni mwenendo wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Pia huu mwenendo, hii sunna, hiyo hikma aliyonayo Mtume kateremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuliko aya za Qur'ani kuna hadithi za Mtume, na usipoziamini hadithi za Mtume zilizokuwa sahihi, elewa ya kuwa wewe unapingana na Mtume Muhammad, na ukishapingana na Mtume, elewa ya kuwa wewe si katika Waislamu tena, kwa sababu kumpinga Muhammad ni kufuru kubwa. Wa'allamaka ma lam takun ta'lam, na tumekufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Tulikufundisha au tumekufundisha yale ambayo ulikuwa huyajui. Hapa kuna mambo muhimu sana mwanadamu wa Kiislamu unatakiwa uyafahamu. Kuna mambo ambayo Nabii sallallahu alaihi wasallam alifundishwa na Allah, alikuwa hayajui, lakini alifundishwa na Allah. Mambo ambayo alikuwa hayajui aliyofundishwa na Allah. Tuna hapa lazima tuamini kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam katika mitume na manabii, yeye Nabii sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijua siri. Tunaposema siri tunamaanisha ghaib. Ghaib ni katika mambo yasiyoonekana, yanasimuliwa lakini hayaonekani. Kwa mnasaba wa kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi wa shahadat la yudhhiru ala ghaibihi ahada illa man irtada min rasul, mjuzi wa siri na dhahiri ni Allah peke yake. Anayejua mambo ya ghaibu ni Allah peke yake. La yudhhiru ala ghaibihi, hakudhihirisha siri zake kwa yeyote yule, illa man irtada min rasul, isipokuwa wale aliowaridhia katika mitume wake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mmoja katika mitume wa Mwenyezi Mungu walioridhiwa kufahamu yaliyokuwa ya ghaibu. Na Nabii sallallahu alaihi wasallam akawa anayejua yale, na kujua kwake ghaibu ni kufahamishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kule kujua kwake siri hatusemi kuwa yeye ni Mungu, la, bali yeye atabaki kuwa nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Allah subhanahu wa ta'ala na kiongozi wa walimwengu wote. Allah anaendelea kusema katika aya hii, wa kana fadlullahi alayka adhima, kwamba na fadhila za Allah kwako wewe ni kubwa sana. Kumbe kuna fadhila ambazo zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Fadhila hizo zikaja kwa Mtume Na tukitazama katika Qur'ani, katika aya 6236, aya zilizopo ndani ya Qur'ani, hamna nabii yeyote aliyetajwa ndani ya Qur'ani akaambiwa kuhusu fadhila, kuhusu neema, na Allah akabainisha kiwango cha fadhila alizopewa nabii yule. Haipo hiyo aya. Mwenyezi Mungu alipomtaja Daudi ndani ya Qur'ani akasema, nimempa Daudi fadhila. Walam yubayyin Allah azza wa jalla annahu ata Dauda fadlan kabiran au saghiran. Allah alipomtaja Daudi kwamba nimempa Daudi fadhila, Allah hakutubainishia kwamba Daudi amepewa fadhila kiasi gani. Allah hakutubainishia kwamba Daudi amepata fadhila kubwa au ndogo, hatujui. Naona aya inayobainisha kiwango cha fadhila alichopata Daudi. Lakini Allah alipomtaja Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam akahusika na kumweleza ya kuwa wa kana fadlullahi alayka adhima, na fadhila za Allah ambazo kakupa wewe ni kubwa sana. Sallu ala rasulillah, sallu ala rasulillah. Kuna umati mwingi sana umepita kabla yetu sisi, manabii wako wengi sana wamepita kabla yetu sisi, ambao manabii na mitume idadi yao ni 124,000. Ama Allah hawani mitume na manabii. Unaposikia mitume ni katika wale ambao Mwenyezi Mungu amewatuma kwa risala na akawapa taifa la kuongoza, na kuna wale ambao wanafahamika ni manabii. Hawa wameteuliwa na Allah, lakini hawakupewa risala maalum. Hawa ni manabii, ni manabii. Sasa katika manabii na mitume 124,000, hamna nabii ambaye aliambiwa kuhusu umma wake kwamba wewe nabii fulani, umma huu uliopewa wewe una fadhila kadha wa kadha wa kadha. Ila Allah alipoutaja umma huu wa Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallam akahusika na kumwambia mtume